Ya hiyo
He come among us.
Anakuja, anakuja Miongoni mwetu Hapa.
Anakuja miongoni mwetu. Here. He baptized somebody with the Holy Ghost
Anabatiza mmoja na Roho Mtakatifu Miongoni mwetu,
in our midst. He put him in the church.
Anamuingiza katika kanisa,
He left and people other here in our midst.
anaacha wengine hapa Miongoni mwetu, Na tunashiriki pamoja.
And we fellowship together. That is say, there is one in our midst that we are not fellowship the same thing.
Hiyo ni kumaanisha Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna mmoja huyo ambaye amepokea Roho Mtakatifu miongoni mwetu, hatushiriki pamoja naye. Yeye ako katika kanisa,
He is another dimension.
Yeye ako katika eneo lingine.
Amen. That is true. Amen. Amen. That is true. Amen.
I don't think people they understand that.
Sijui kama watu wanaelewa hiyo.
We are here. He take you one out of us and put him in another dimension.
Anachukua mmoja miongoni mwetu na kumweka katika eneo lingine.
Amen.
A group of people called out of Egypt.
Kundi la watu liliitwa kutoka Misri, si ni kweli?
Is that right? Again, in that group,
Alafu kutoka kwa kikundi hicho
he called other people out
aliwaita wengine kutoka
and they enter in the promised land.
Na wakaingia nchi ya ahadi, Wengine wakaangamia jangwani.
Others they perish.
That is true. Amen. That is true. Kweli.
Do you get me?
Unanielewa?
12 minister,
Wahubiri 10 na 10 12
12, they enter promised land.
Waliingia katika nchi ya ahadi.
Huh? 10 they are carnal.
10 miongoni mwao walikuwa wa kimwili,
They believe psychological.
Waliamini kiakili,
They don't walk by faith.
Hawakuenenda kwa imani, Walienenda kwa kuona.
They walk by sight. But there is a two,
Lakini kulikuwa na wawili Hawakuwa wanatumia macho,
they don't use sight. They look what God had said.
Walikuwa wanaangalia na kutegemea kile Mungu alinena Na wakaamini hicho.
And they believe that. They are the one now coming tell people we are more than able.
Hawa ndio sasa walikuwa wanakuja kuambia watu tu zaidi ya washindi.
Amen.
Out of 12,
Kutoka kwa 12, Wawili wakaingia,
two enter.
Amen. Amen.
Two enter the second round.
Amen.
Wawili wakaingia kutoka kwa pili.
Two,
Ingia mara ya
Wanaingia
two, they enter the second round
wawili wakaingia katika ni kama safari ya pili
to take it over.
Amen.
Kuitoa,
Amen.
Kuitoa, kuimiliki.
But this 10,
Lakini hawa 10
they have form of godliness.
Walikuwa na mfano wa utauwa.
They know it, it is there,
Wanajua nchi iko,
but they don't believe to God to take it.
Lakini hawakuamini kuingia Na kuitoa.
Kuitoa.
Amen. That is true. Amen. The same today.
And they bring a lot of confusion to the members.
Na wakaleta utatanishi mwingi miongoni mwa watu.
And their leader,
Kusanyiko linamwamini kiongozi.
If our preacher say it is, we cannot,
Ikiwa mhubiri wetu amesema hatuwezi,
to us is amen. We cannot.
Kwetu ni amina, hatuwezi, tunamuunga mkono.
They take many hells.
Wa, Waliwapeleka wengi sana kuzimu.
Wakapeleka wengi kuzimu.
The same today.
Today is the same.
Leo vivyo hivyo ndivyo ilivyo.
We believe that. We do not believe anything else. We believe that. And we follow that.
Sisi tunaamini hicho na hakuna kingine chochote tutaamini.
Na vile wamesema ni hivyo.
Na vile hao wamesema, hiyo ni tosha.
Hiyo ndio tunafuata. That is true. That same spirit.
They have never even bring one to Christ. One, one,
Hata hawajawahi kumleta mmoja kumfikia Kristo, hata mmoja.
one. They have never even bring one to the congregation, not in Christ congregation.
Hata hawajawahi kumleta mmoja kwa ushirika, hata wacha hata kumleta kwa Kristo watu hawa Hawajui yoyote kuhusu Kristo.
They don't know about Christ. To know Christ is to know him by the power of his resurrection.
Kumjua Kristo ni nani? Ni kumjua kwa uweza wake wa ufufuo.
Wa kufufuka kwake.
Amen. The same today.
It is you, you know how you run things. It is upon you now.
Sasa utajua
Thing is separated. Mambo yamewekwa wazi.
utajua vile wewe utaendesha mambo yako. Mambo yamewekwa wazi sasa, Utajua la kufanya.
You know what you do.